Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Na kusalimu katika jina la Yesu. Ni mtumishi wa Mungu Geoffrey Martin Kaputa. Namtumikia Mungu katika kanisa takatifu la Mungu, tuko Mbinga. Mungu akubariki sana. Leo nimekujia na somo muhimu sana ambalo nimelipa kichwa cha somo, kufunga kizazi na kuzuia mimba kwa njia ya kisasa ni machukizo mbele za Bwana. Kufunga kizazi na kuzuia mimba kwa njia ya kisasa ni machukizo mbele za Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki unapoendelea kusikia somo hili. Naamini wako watu ambao Mungu amewakusudia wasikilize, waweze kujifunza na kuachana na hivyo vitu ili wamtukuze Mungu kupitia miili yao. Sema amen. Wanandoa, mabinti, wavulana, popote pale mlipo, ndani na nje ya nchi yetu, acheni kufuata mikumbo ya dunia, acheni kufuata dunia inataka. Waswahili wanasema usione vyaelea vimeundwa. Hivi tunavyoviona vinapapalikiwa sana, watu wanavipigia sana kelele, vimetengenezwa. Lakini matengenezo yake lengo lake moja ni kuharibu utu na ubinadamu. Sema amen. Kitu gani kinafanya watu watumie uzazi wa mpango hasa wa kisasa? Sikatai kwamba uzazi wa mpango ni dhambi. Uzazi wa mpango unaruhusiwa, lakini ule wa nini? Wa asili aliyoumba Mungu. Lakini kwa nini utumie uzazi wa mpango wa kisasa? Kwa nini watu wanaingilia uumbaji? Na moja kati ya vitu wanavyotumia uzazi wa kisasa ambavyo Mungu amechukizwa, ngoja nitakueleza hapa chini, lakini ngoja nikwambie kwa nini watu wanatumia uzazi wa mpango. Ziko sababu chache ambazo nimeziainisha hapa. Sababu ya kwanza, watu wanatumia uzazi wa mpango kuwa huru kushiriki tendo la ndoa kila mara na mara nyingi watakapo. Kuwa huru kushiriki tendo la ndoa kila mara na mara nyingi watakapo. Na jambo ambalo watu wengi hawajajua, kwa nini wanashindwa? Kwa nini wanashindwa? Kwa sababu wameacha miili yao iwe huru. Miili yao haifanyi kazi. Ndiyo. Kazi ipi? Haitumikishwi. Mtu yeyote asiyeomba, asiyemcha Mungu, asiyejinyima na kumtafuta Bwana kwa maombi na mifungo, atakuwa na mwili ambao uko hai. Mwili ukiwa hai ndio utakupelekeza tamaa. Ndio maana utakuwa unatamani kila wakati, kila muda ukutane na mke wako, kila mtu ukutane na mtu ambaye ni jinsia tofauti na wewe, kwa sababu hujajitoa vizuri kwa Bwana. Sema amen. Jambo la pili, kupishanisha watoto katika umri wanaotaka wao. Kupishanisha watoto katika umri wanaotaka wao. Wengi wao ukiwaambia wanasema, mtumishi, tutaishije sasa? Tutaishije sasa? Maana yake tunaogopa kila siku tutakuwa tunazaa watoto, tutakuwa tunazaa watoto. Hata wanyama wana utaratibu. Binadamu, Mungu aturehemu. Ukisoma kabla hujasoma, jambo la tatu, kudhibiti ongezeko la watoto kwenye familia. Kwa hiyo wanatumia pia uzazi wa mpango ili kudhibiti ongezeko la watoto kwenye familia. Kwenye familia. Ndugu, nataka nikwambie kwamba shetani anajua kwa sasa kwamba Afrika ni bara gumu sana kufanya kazi, bara gumu sana kufanya kazi. Na anajua akileta masuala ya utoaji mimba, anajua ya kwamba bado viongozi wa Afrika hawajafika katika level hiyo, kiwango hicho, kama nchi nyingine za magharibi ambapo ni ruksa kutoa mimba. Ni ruksa, yani mwanamke anaruhusiwa kutoa mimba. Sheria zimepitishwa kabisa. Bara la Afrika, kama kuna nchi utanisaidia, lakini mpaka sasa mimi bado sijajua nchi ambayo wameruhusu kutoa mimba ruksa. Lakini shetani anajua, akaingiza kitu ambacho kitawafanya watu watoe mimba, kitawafanya watu watoe mimba. Wanasema wazungu wanasema indirect, yani utaua bila kujua hata kama umefanya nini, umeua. Kwa hiyo shetani anajua bado hatujafikia hatua hiyo. Kwa hiyo analeta kitu ambacho kinasema uuaji wa watoto, uuaji au mauaji bila watu kufanya nini, kujua. Nisikilize mpendwa, mambo haya ambao ni machukizo mbele za Bwana, na haya watu wengi wanapaparikia, ambao tunasema kudhibiti mimba kwa usasa au kwa kutumia mifumo ya kisasa. Kwa mfano, haitakiwi kabisa mtu kudhibiti Au kutumia uzazi wa mpango kwa kutumia condoms. Wale wote wanaotumia condoms wakifa watakwenda jehanamu ya moto. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaua. Walikuwa wanaua. Ni marufuku kabisa kutumia kondom kwa mtu yote aliyeokoka. Japo yako makanisa yanasisitiza tumia uzazi wa mpango kupitia hii, lakini nakwambia mwana wa Mungu aliyekusudiwa uzima, acha kutumia condoms. Wako wengine wanaweka vitanzi, wanawake wengine wanapandikiza, wengine wanaweka sehemu zao za siri. Jambo lingine, wengine wanarefusha ume, kosa ambalo haitakiwi. Wanawake wengine wanasinyaisha uke. Wengine wanatolea shawa nje, yani mbegu, mwanaume anatoa mbegu zake nje. Wengine wanatumia sindano za majira. Hayo yote na mengine ya kisasa ni chukizo mbele za Mungu. Afanye mambo kama haya, asipoacha na kutubu atakwenda jehanamu ya moto. Kwa nini? Kwa sababu ni kikwazo, Mungu hapendi. Ndugu, kizazi chetu maadili yameporomoka sana. Tunaita mmomonyoko wa maadili. Maadili yameporomoka sana, na ndio maana kila mtu anajifanyia kila analoona ni jema. Kila mtu anajifanyia analoona ni sawa. Kila mtu anaona. Yani kila mtu anatenda, hatumtii Mungu tena. Tumeacha neno la Mungu. Na kuna waganga ambao wanadai kuwa na uwezo wa kuongeza nguvu za kiume. Wewe mganga wa kienyeji wewe, au mganga yeyote, unajifanya unaongeza nguvu za kiume, acha kuingilia mfumo wa uzazi. Utalipwa sawa sana kazi yako unayoifanya. Kwa ndugu yangu, wako watu ambao wanatumia hivi vifaa. Na wewe unayegawa condoms, iwe hospitalini iwe wapi, unayefanya haya mambo haya, wewe unajua hujui. Nataka nikwambie, acha hiyo tabia. Acha hiyo tabia. Unashiriki. Unashiriki. Ndio, kwani nitafanyaje? Nimeajiriwa na mimi nipo kwenye masuala ya uzazi wa mpango, nitafanyaje? Tafukuzwa kazi. Sawa, chagua. Chagua kuendelea kuwa na kazi ama kumpata Kristo. Endelea kuwadunga watu sindano za majira, endelea kuwapa watu condoms, endelea kuwapa watu vipandikizi, waendelee kuzuia watoto waendelee kuua. Siku utakapokufa utajua haya ninayokuambia. Utaona kazi yako haikuwa kitu chochote. Ni bora ungelimpata Kristo kuliko kutetea kazi yako. Sema amen. Mithali 1 mstari wa 7 Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, bali wapumbavu wamekataa hekima ina adabu. Wapumbavu wamekataa heshima, wamekataa hekima ya Mungu. Watu wengi leo hawataki kusikia hekima ya Mungu. Kuambia masuala ya hekima ya Mungu unaonekana mpumbavu na mpuzi, umepitwa na wakati. Tunaenda na usasa. Ndio maana hata vipindi vidogo vinatumia vipandikizi, vinatumia condoms, ndio maana uzinzi ni kila kona, masharati ni kila kona, kwa sababu wamesema muwe huru. Uhuru wa mili. Na uhuru wa mili kwa sababu watu hawataki kuomba, watu hawataki kumtafuta Mungu. Biblia inasema nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala. Lakini unafanya nyumba ya Bwana ni nyumba ya kwenda kuongelea, yani unafanya nyumba ya Bwana kwenda kukaa vikao ya kukutana Jumapili tu. Nyumba ya Bwana ni ya kuomba. Tesa mwili wako, omba, mtafute Mungu. Unapomtafuta Mungu, yale mafuta mafuta. Biblia inasema katika Ibrania 4:12, neno la Bwana li hai tena lina nguvu, lina uwezo. Lina uwezo. Ngoja nikusomee Ibrania 4:12. Napenda sana ile andiko. Ibrania 4:12. Biblia inasema ya kwamba, tutasoma kwa msaada wa Bwana, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unapoendelea kusoma neno la Mungu, kuomba, linatambua mawazo ya moyo, linakata kwamba acha hichi, acha hichi, acha hii tamaa. Linaondoa hata mafuta yaliyoko ndani yako yanayokusukuma ukafanya uzinzi, yanayokusukuma kukutana na mke wako kila wakati. Kukutana na mke wako kila wakati, kila wakati. Sio kweli kwamba wanawake wanazaa, unapokutana nao lazima upate mimba. Hapana. Ziko siku Mungu ameumba kwamba kuna siku hizi mtakutana naye, kuna siku hizi mtaacha. Mimi nasema kwamba mkapatane kwa muda. Kwa kusali mkaombe, lakini baadaye mkajiane tena, shetani asije akawajaribu. Sio kila wakati ni kukutana tu. Na ndio maana mmempa shetani nafasi. Mili, ndio maana wanawake wengi wanaumwa kansa, wanaumwa sio nini, kansa ya matiti, kansa, magonjwa mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu wameruhusu vitu kuingia kwenye mwili wake. Wameruhusu vitu viingizwe kwenye mwili wake ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtumishi, mbona sasa wewe, nataka nikwambie, fuata neno la Mungu litakusaidia. Haleluya. Swali, mtumishi, kwa hiyo ni kosa kudhibiti mimba? Nimekuambia mwanzoni sio kosa kudhibiti mimba ikiwa utatumia njia ya asili aliyoiumba Mungu, yani mzunguko. Mungu ameumba siku za mwanamke za kupata mimba na siku za mwanamke ambao sio za kupata mimba. Mungu ameumba, wanawake wanajua.
Sasa ambao hawajui atafanya nini? Muulize basi Mungu, au nenda kwa wataalamu atakusaidia jambo hili na wewe utalifahamu vizuri sana. Kwa hiyo sio kweli kuwa mwanamke anapata mimba kila siku anapokutana. Kwa hiyo kutumia usasa ndio nakwambia haitakiwi. Kutumia usasa ndio haitakiwi, ni dhambi na ni chukizo mbele za Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu alipoumba wanadamu, alipoumba mwanamke na mwanaume, akawaambia zaeni mkaongezeke. Hii ni moja ya amri ambayo Mungu ametupa, kuzaa na kuongezeka. Na ndio maana wazazi wetu waliotuzaa wamezaa watoto wengi sana. Mimi mama yangu alizaa watoto 10. Achana, kuna wengine tuko hai, wengine wameshatangulia mbele za haki. Hata wewe mwenyewe una ushuhuda, mama yako amezaa watoto wengi. Watoto wengi amezaa, wengi amezaa. Lakini wewe unaangalia unakuta leo kizazi cha leo, nyumba kubwa litoto limoja tu. Eti maisha magumu. Nyumba mtu wa biashara na fedha na mali, watoto wawili watatu. Ukimwambia asema maisha magumu, tazaa. Muda mwingine wanawake wanakataa kuzeeka, hawataki kuzaa. Kizaa katoto kamoja tu basi. Nisikilize wewe mwana wa Mungu. Nisikilize. Kama Mungu amekupa uwezo wa kuzaa, zaa. Watu wa zamani wangekuwa wanasema tuna maisha magumu, na kuambia jamii ya leo ingekuwa na watu wachache. Ndio maana leo utashangaa baadhi ya nchi wazee ni wengi kuliko vijana. Ndiko tunakoelekea Afrika. Mkianza kufuata kila kitu kinachokuja, kila kitu kinachokuja mnafuata, kila kitu kinachokuja mnafuata. Nataka nikwambie utaingia kwenye midomo ya mnyama na utaishia kushindwa kwa kupumua na hatimaye utakufa kabisa. Kwa hiyo Mungu amesema zaeni mkaongezeke. Kizazi hiki ni watu ambao tumekuwa tunajifanya sana. Tunajifanya sana, tunajua ndo wakati mgumu sana wa maisha. Wakati mgumu sana wa maisha. Kama babako angesema nazaa mtoto mmoja, wewe ungeonekana. Wewe mwenyewe unajua mtoto wangapi kwenu? Wewe unajua. Nataka niwaambie wana wa Mungu popote pale mlipo, ni wakati wa kusimama pamoja, tupaze sauti, tutamke hivi: zaeni, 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 mkaongezeke, mkaijaze dunia. Mama, Mungu amekupa uwezo wa kuzaa. Za wainjilisti, za wachungaji, za walimu, za manabii, za viongozi wakubwa, za mawaziri, za. Mungu amekupa uwezo. Sisemi kwamba uzae basi kwa mfululizo, hapana. Mungu ameweka kila kitu kwamba kuna wakati wa kuzaa na kuna wakati ambao sio wa kuzaa. Ndio kuwa uyaone. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nataka nikwambie, acha kujiingiza kwenye mpango wa Ibilisi. Na wewe unayefunga kizazi, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23, Kumbukumbu la Torati 23, 23, Mungu alikuwa amekataa kabisa watu wa namna kama hiyo kujihuzurisha katika mkutano wa Bwana. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa kwanza, aliyejeruhiwa konde au aliye katika tupu yake asiingie mtu huyo katika mkutano wa Bwana. Paka kaongelea na mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana. Hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Jeruhiwa konde tupu. Umejeruhi, umekata mamisuli, yani hufanyi kazi. Nataka nikwambie hata matowashi waliojifanya kuwa matowashi walikuwa haruhusiwi kujihusisha kwenye mikutano ya Bwana. Kwa haruhusiwi. Ndio. Sasa wewe unakata uzazi afu unaingia mbele za Bwana. Unajua kama unamkosoa Mungu. Tunachokikataa ni kumkosoa Mungu. Vile ilivyokuumba Mungu, rizika na hali unayo. Vumilia, sasa nitaendelea kuzaa mpaka uzeeni. Si kuna muda, kuna ukomo. Kuna ukomo. Wanawake wanajua si ni miaka 50, si 40 na ngapi wanaacha kuzaa. Wanaume ndio si mpaka kufa. Lakini kuna ukomo kwa wanawake, huwezi ukazaa muda wote. Sasa mimi nataka niache kuzaa nikiwa na miaka 35. Sasa nitaacha kukutana na mume wangu. Kwa maana yake leo unatumia vipandikizi, si ndio? Fata uzazi wa mpango wa asili aliyoweka Mungu, hautapata. Hautapata. Ukipata kwa bahati mbaya, hakuna cha bahati mbaya. Ukipata, tunza mtoto, usitoe mimba. Tunza mtoto azaliwe. Haleluya. Usitoe mimba, haitakiwi kabisa. Huu ni ushauri wa mtumwa wa Bwana. Ushauri wa mtumwa wa Bwana utasikilizwa na wale waaminio. Wasioamini basi haina shida. Ni kazi yako kuchagua uzima au mauti. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu sana katika kanisa takatifu la Mungu. Tuko Mbinga mjini. Tuko Mbinga mjini. Unaweza kutuchangia sadaka yako ya ujenzi kwa moyo wako, unaweza ukatutumia kupitia namba ziko hapo chini. Jina litatoka Geoffrey Martin Kaputa. Bwana wa mbinguni akubariki sana, na tunashukuru sana kwa kutufuatilia na kwa kucomment na kusubscribe. Amen.